Mingine mingi ya kulitumikia shauri la Bwana. Na hawa wazazi ambao wanawalea hapa, kwangu mimi wana mchango. Hata leo wakati nakuja, mke wangu akaniambia ukifika msalimie mama mchungaji, amenibeba nikiwa kachanga. Kwa hiyo mama, ninaleta salamu, amekusalimia sana binti yako, anasema ulimbeba pale sisi juu Upanga pale wakati huo. Kwa hiyo nimezileta salamu za mama, lakini pia niwaletee salamu za mchungaji wangu kiongozi Bishop Daktari Lawrence Kameta. Amewasalimia sana na anajua niko hapa, sijatoroka jamani. Nina baraka zote za kule ambako nimetoka, kwa hiyo niko hapa. Lakini nichukue nafasi hii tena kushukuru uongozi mzuri wa hili kanisa, wazee wa kanisa mliopo hapa, viongozi mbalimbali. Bwana awabariki sana, kazi yenu ni njema, na kila nikija naona kuna maendeleo makubwa hapa. Sasa hivi kuna ligorofa lile, sikuliacha lile gorofa wala alikuwepo, lakini kuna gorofa kubwa ukifika hapa. Hata hii madhabahu nahisi kama imeongezeka kidogo, sio hivi ilivyokuwa, na kama kumbukumbu zangu ni kama imevutwa, sijui, yani sielewi, lakini ni mambo makubwa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nayasema haya nataka nikuonyeshe vile ambavyo upo mahali sahihi sana, mahali penye Mungu, lakini pia mahali ambapo pana watu wenye maono makubwa ya kuifanya kazi ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nikisema uko mahali sahihi, ni uko mahali sahihi kweli. Mimi huu ni mwaka wangu wa 17 kama mchungaji msaidizi. Mchungaji msaidizi. Wakisema wapite mbele wachungaji wasaidizi wakongwe, mimi napita miaka 17 kama assistant pastor. Nilianza 2009 mwezi wa 12 tarehe 19. Kwa kipiga hesabu mwaka huu tarehe 19 mwezi wa 12 nitakuwa natimiza miaka 17 kama mchungaji msaidizi. Na kote nilikokaa nimekaa kwa nidhamu, sina skendo yoyote, sijawahi fanya fujo yoyote, sijawahi fukuzwa mahali popote. Na hao wachungaji wanne wote ambao wamenilea ni wao wenyewe, yani huku huyu wa huku ananiomba kwa baba yangu huku, anasema bwana, namuomba kijana wako aje hapa nisaidie hata kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu. Wakimalizana wao sasa, mimi sasa ndo nafuatwa, na sifuatwi na yule ambaye anataka niende kwake, nafuatwa na baba yangu. Naambia mwanangu, kuna mchungaji fulani ameomba hivi sasa, kwa sababu ya mazingira alionayo ni ngumu kukuachia, lakini naomba tu nikuachie ukamsaidie kwa kipindi hicho, ukakae pale umtie moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu hili kanisa si la watumishi, la watumishi hili kanisa sio tu la washirika. Nimeona vijana wengi wenye huduma wana haraka sana, wengi wana haraka, wana spidi sana. Na mwingine ukiangalia unasema Mungu, mbona hata maajabu yenyewe hayapo, lakini ana spidi, ana spidi, ana haraka. Sasa miaka 17 niko chini ya hao wazee vizuri kabisa, na mimi nimejitengenezea fundisho langu, sio la kibibilia, ni la kwangu, lakini lina maana sana. Mimi wanasema hii dunia ina kalenda hizi. Kuna kalenda ya kwanza ambayo ni ya watu wote, ndio hii ambayo sasa hivi ni mwezi wa ngapi jamani? Wa tatu, tarehe 13. Hii ya watu wote. Alafu kuna kalenda ya Mungu ambayo sasa haisomi sawa sawa, hiyo inasoma sawa sawa na kusudi lake kwenye maisha ya mtu. Kwa mtu mwingine sasa hivi inaweza ikawa yuko Disemba, kuna mwingine sasa hivi inaweza ikawa yuko Januari, kwa kalenda ya Mungu. Kwa hiyo anamwambiaga Mungu, ikifika kalenda ya mimi kutoka chini ya wazee, najua hata dunia itafurahi kwamba haya ni majira ya huyu kutoka. Lakini sio kwa fujo fujo, sio kwa kelele kelele, sio kwa vituko vituko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo watumishi wa Mungu. Hapa kuna vijana wengi ambao wanachipukia na wana njaa ya kulitumikia shauri la Bwana. Kwa nikiongea hivi naamini unajengwa kwenye engo fulani ya kuwa mtulivu na kuyasubiri majira ya Bwana. Lakini pia kwa maelekezo niliyopewa, Jumapili tuna ibada ya ajabu sana hapa ndani Jumapili, na itakuwa ibada kubwa sana. Nimemuomba Mungu na najua na ninyi mnamuomba Mungu, praise team najua inamuomba Mungu vizuri, ili isiwe tu ya kulipua lipua, lakini tunaamini itakuwa ya viwango. Tunataka watu wamwadhimishe Bwana, watu wamtukuze Bwana.
Lakini tunataka watu waponywe, watu wafunguliwe ile siku. Na nikuombe Jumapili, una wagonjwa, una ndugu jamaa na marafiki ambao wanataka kukutana na Bwana, usiwaache, wabebe walete hapa. Na wengine ikiwezekana kwa upendo mwingi walipia hata nauli waje hapa wakutane na Bwana aliye hai ile siku ya Jumapili. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, nishukuru sana department yetu nzuri ya uinjilisti. Jamani, makofi kwa ajili ya idara hii. Wametuandalia mkesha huu mzuri chini ya maongozi ya baba yetu na mchungaji wetu kiongozi. Kwa hiyo idara, Mungu awabariki sana. Namuona mkurugenzi, ndio mkurugenzi hapa? Asante, Mungu awabariki sana. Na yule ulimtuma alikuja pale tukafanya video ile nini tangazo pale kanisani, basi ikakaa vizuri sana. Nashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, sasa naomba twende kwenye maneno ya Bwana. Twende kwenye maneno ya Bwana alafu tupate nafasi kubwa sana ya kuomba usiku wa leo. Kama unaandika, nisaidie kuandika kitu hiki: Roho Mtakatifu, Injili na Mwamini. Roho Mtakatifu, Injili na Mwamini. Roho Mtakatifu, Injili na Mwamini. Hapo kuna maneno kama matatu. Roho Mtakatifu, Injili na Mwamini. Roho Mtakatifu, Injili na Mwamini. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14. Nikutajie kabisa haya maandiko kuanzia ule mstari wa 16, nitakuwa na luka luka, nitasogea mpaka mstari wa 26. Injili ya Yohana 14 mstari wa 16, alafu nitaluka luka, nitasogea mpaka mstari wa 26. Alafu kitabu cha Injili ya Yohana tena hicho hicho sura ya 15 na mstari wa 26, 15 26. Alafu tena Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ile ya 16 na mstari wa 7. Maandiko mengine nitakuwa ninakupa hapo hapo ndani wakati tunaendelea. Injili ya Yohana 14 16. Kama una Biblia hapo, shujaa wa Bwana, unaweza ukasogea, kuna vitu vizuri hapa vya kusikia na kupokea kutoka kwa Bwana. 14, taanzia ule mstari wa 16, alafu nitakuwa nina luka luka hapo. Nianzie mstari wa 12. Amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mstari wa 13, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuanzia mstari wa 16 hapo sasa tunataka tukae vizuri na unifuatilie vizuri. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamumuoni wala hamumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu huyo. Mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima. Hapo kama unatumia Biblia hii ya hard copy ya namna hii, unaweza ukapigia mstari hapo, ukapiga mstari kwenye hilo andiko. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Niruke nije mstari wa 26. Mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Piga kelele, sema amina kubwa kwa Yesu. Sasa twende maaskari wa Bwana 15, 15, 15, 26, kitabu cha Injili ya Yohana. Hapo pia kuna kitu kizuri. Lakini ajapo huyo msaidizi, kumbuka bado tuko pale pale kwa Roho Mtakatifu. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, naye Atashuhudia. Piga tena kelele, sema amina kwa Yesu. Aya, ona hiyo 16 mstari wa 7. Lakini mimi 16 sasa mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Huyu ni Yesu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa maneno mengine ni kama anasema bali mimi nikienda zangu ndipo sasa huyo msaidizi atakuja kwenu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Nyosha mkono wako juu namna hii, sema Bwana Yesu. Ongeza tena sauti, Bwana Yesu, nimekuja usiku wa leo, njaa yangu nikutane na wewe, njaa yangu nihudumiwe na wewe. Roho Mtakatifu nihudumie tena kwa viwango vya ndani, nihudumie tena kwa kina, kwa jina la Yesu. Nakataa mazoea, nakataa mapokeo, nakataa luturugia. Roho Mtakatifu, najiachilia kwako, nitengeneze tena, nijaze tena, nifinyange tena, niinue tena kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Ndugu zangu wazuri, kwenye usiku huu wa baraka, ninapojenga msingi kwa wewe ambaye uko hapa ndani, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii popote ulipo, nataka niseme kidogo, alafu tupate muda mwingi wa kuomba kwenye mkesha huu mzuri ambao umeandaliwa na idara yetu ya baraka, idara yetu ya mfano ya uinjilisti. Niseme kidogo kwa habari ya Roho Mtakatifu, Injili na muamini, na nitajikita sana kwa Roho Mtakatifu, maana kwenye haya maneno mawili, kwa maana ya muamini na injili yenyewe, hivi vitu viwili haviwezi vikaenda, haviwezi vikaleta matokeo mpaka hiki cha kwanza kimekaa vizuri kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Na habari njema tulizo nazo baada ya Yesu kuja kwenye hili eneo la Roho Mtakatifu, wengi mnafahamu kwa mifumo ya Agano la Kale na kwa utaratibu wa Agano la Kale, kipawa cha Roho Mtakatifu au nafasi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwa ajili ya makundi tu maalum ya watu tu wachache. Tena sio tu watu wachache, lakini watu wachache kwa kazi maalum. Ule wakati ule wa Agano la Kale wakajazwa baadhi ya wafalme, wakajazwa manabii, wakajazwa makuhani, wakajazwa waamuzi, wakajazwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiwasaidia hawa makuhani na hao baadhi ya manabii. Lakini hiki kipawa hakikuwa kwa ajili ya watu wote. Sasa kufupisha habari kwa Agano la Kale, anapokuja Yesu, Yesu anatengeneza mazingira ya ajabu sana kwenye maisha ya muamini, kwenye hii engo ya Roho Mtakatifu. Na Yesu anaanzia mbali kidogo. Wote mnafahamu Yesu alikaa hapa ulimwenguni kwa miaka 33 na nusu, miaka 30 chini ya babaye Mariamu na Yusufu, akiwa anafanya kazi moja kubwa ya kutengeneza vitanda, viti, meza hivyo. Na hapa acha niweke vizuri, unajua Yesu hata kusikika kwake amesikika kimkakati. Anasikika mwanzoni anasikika huku kwa manabii, manabii wanamtaja kwa namna ambavyo wamemtaja, na yule ambaye alikuwa afahamu tangu mwanzo mpaka Ufunuo, anayezungumziwa mule ni Yesu peke yake. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, vile vitabu vyote, hata vile vitabu vya ajabu ajabu ambavyo wewe ni ngumu kusoma mpaka upate neema ya Roho Mtakatifu, kitabu kama kitabu cha Mika, lakini kote kule aliyekuwa anafunuliwa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Alafu huyu Yesu anakuja tena huku kwenye Agano Jipya, tunapoanza kulichungulia, anakuja anasikika kwa mtu mmoja anaitwa Simeoni. Huyu jamaa anaambiwa ya kwamba hatalala mpaka atakapomuona Masihi.
Baada ya hapo kuna kaukinya kidogo, alafu anakuja kusikika kwa mbali wakati wa mchakato wa dada mmoja anaitwa Elizabeth anapojiandaa kuleta mtoto. Mnafahamu Elizabeth na Zekaria, ile story yao pale. Pale napo anasikika kidogo, alafu baadaye inakuja kwa Mariamu kupitia Gabrieli, anasikika tena zaidi. Hapo tena pana ukimya mpaka anapozaliwa, anasikika baada ya kuzaliwa. Baada tu ya kuzaliwa kuna ukimya tena wa miaka 12. Yesu asikiki, hakuna kitu kinasemwa kwa habari ya Yesu. Akiwa na miaka 12, mwanaume anaibukia hekaluni akiwa na wazee, anasikika tena pale akiwa na miaka 12. Baada ya hapo asikiki tena, kuna ukimya hapo toka akiwa na miaka 12 mpaka anafikisha miaka 30. Na zamu hii kwenye miaka hii 30 anaibukia kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza anaibuka kwenye ubatizo wa maji mengi pale kwa Yohana Mbatizaji, akabatizwa, na pale alifanyika mambo mawili: kabatizwa ili kutimiza kweli yote na haki yote, alafu mbili, kajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu linazaliwa jambo la tatu, mwanaume Yesu anabebwa, anapelekwa nyikani. Na ninapenda anapelekwa nyikani kwa nguvu za nani jamani? Za Roho Mtakatifu. Yesu anapanda mlimani, na zamu hii anapanda mlimani kwa ajili ya maandalizi. Na hapa kuna shule kubwa, niwatie moyo wapendwa mliopo hapa na kule mnaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Sikiliza, huduma yoyote iwe kubwa iwe ndogo iwe ya vyovyote vile, haiwezi ikawa na matunda na ufanisi unaotakiwa mpaka imeandaliwa kwa viwango ambavyo Mungu aliyekupa huduma anataka. Yesu alikuwa ni Mungu kamili, alikuwa na uwezo wa kuianza ile huduma bila kutulia kwenye maombi yoyote yale. Alikuwa na uwezo na hakuna mtu ambaye angeuliza. Lakini Yesu, Mungu anataka kutengeneza itifaki, Mungu anataka kutengeneza mchakato wa huduma, Mungu anataka kutengeneza kina cha mianzo na miisho ya huduma. Akaona na Yesu mwenyewe lazima aanzie kwenye maandalizi. Roho wa Bwana anambeba, anampeleka mpaka mlimani. Na mlimani siku 40 mwanaume anamtaka Mungu na nguvu zake zote. Na kwenye hizi siku 40, ajenda niwaambie mliopo hapa na wale ambao walikuwa wamfahamu, ajenda mama ya yale maombi yalikuwa tu ni maandalizi ya kile atakachokifanya kwa miaka 3 na miezi 6. Mwanaume kamaliza hapo. Baada ya kumaliza yale maombi akafanya aliyofanya hapo katikati. Najaribu kufupisha fupisha sababu kuna mahali nataka nikupeleke. Akafanya aliyofanya hapo katikati. Na baada ya kuanza huduma ameshachagua sasa wanafunzi, wale wanafunzi 12, ameanza huduma. Kama kuna kitu nakipenda kwa Yesu, na kitamani kwa Yesu, na nataka kiwe ni moja kati ya nguzo kwenye huduma ambayo amenipa. Yesu alikuwa na nidhamu ya kumsikiliza sana Roho Mtakatifu kabla hajafanya chochote. Mwingine ataniuliza hapa, hiyo nidhamu ilionekanaje? Sikiliza, kile kitendo cha Yesu kabla ya kufanya huduma, mnafahamu kuna wakati usiku baada ya kula chakula kile cha jioni cha usiku, akishakula nao anaondoka anaenda mlimani. Sikiliza, ile ni hekima ya kuyataka maelekezo kutoka kwa Bwana kwamba nimemaliza kazi ya leo, lakini kesho utakuwa na kazi Kapernaumu, au kesho utakuwa na kazi Genesareti, au kesho utakuwa na kazi Yudea. Sasa kule Yudea naendaje? Ndio maana mwanaume alikuwa anapanda, anaweza akaomba usiku kucha, na kuna wakati alikuwa anaondoka alfajiri na mapema, anawaaga saa 10 ile anawaaga, anaondoka anaenda kujitenga. Kuna mahali Biblia inasema, kama sijakosea ni Marko 5, Marko 1:35. Yesu akaondoka zake akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko hata alfajiri na mapema. Yesu akaenda zake, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Hii yote nini Yesu anatafuta? Anajaribu kuonyesha nidhamu, anajaribu kuonyesha umuhimu wa kumsikia kwanza Mungu kabla hajafanya chochote. Piga kelele tena, sema amina kwa Bwana. Na baada ya mambo mengi kufanyika kwenye huduma ya Yesu, tunapoingia kwenye hichi kitabu cha Injili ya Yohana kuanzia sura ya 13, ya 14 zaidi, 14, 15, 16, Yesu anaanza kufanya maandalizi, ni kama ameshtuka kwamba ule muda wangu wa kumaliza kile kilichonileta duniani ni kama unakaribia kufika, lakini kabla sijaondoka ni lazima nitengeneze mazingira, lazima nitengeneze hali ambayo itawabeba hawa jamaa. Hawa jamaa hawajajua kwa miaka yote nainua viwete, naponya wagonjwa, wafu wanafufuka. Hao wakina Lazaro wao walikuwa wanajua ni kwa akili, ni kwa uwezo, ni kwa ujuzi, lakini habari njema ni kwamba niliyafanya haya kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na kabla sijaondoka lazima niwatengenezee mazingira ya huyu Roho Mtakatifu kuja kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Na ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu tuna kizazi cha miemko mingi, tuna kizazi cha hisia kali. Kuna mahali unaweza ukaingia ukazani ni nguvu za Mungu zinatembea, lakini kumbe ni miemko tu, kwa sababu nguvu za Mungu zikitembea, hawa waliotembelewa na hizo nguvu lazima watoke na ushuhuda. Nguvu za Mungu zikitembea, hawa waliotembelewa na hizo nguvu lazima watoke na badiliko, kwamba niliingia pale nikiwa na uchungu, uchungu niliuacha kwenye ile ibada. Niliingia pale nikiwa na hila, lakini hila niliziacha kwenye ile ibada. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Ninyi mjawahi ona mahali pametitia, pana moto, yani ile kwa macho ya kawaida pana moto hivi umewaka, watu wamepomoka, watu wameanguka, watu wanamwadhimisha Bwana, watu wanamtukuza Bwana, lakini wakitoka pale nje, baada tu ya ibada, wakitoka pale nje mpaka unashangaa hivi hao wajomba walikuwepo ibadani kweli yake? Mpaka unasema ndugu, kweli walikuwepo ibadani kweli? Wao hujakutana na Roho Mtakatifu. Ukifurika vizuri na leo utapasuka, utafurika na kwambia mpaka ufananie makenchi haya kwa jina la Yesu. Yaani tutaomba usiku, na waambia nyinyi watu, tutaomba usiku. Maana kuna wakati unaomba mpaka ukimgeukia mwenzako ni huyo huyo Susan, lakini unamuona kama kerubi, unatamani umwite kerubi. Yaani kuna wakati unaomba mpaka unapotea, yani ni kama upo hapa tena. Na hiyo kitu ipo usiku wa leo. Roho wa Bwana atamimina neema ya kuomba juu yako na kina cha kuomba. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Hivi mkurugenzi wangu, mshirika mzuri wa baba yangu Dondo, umefurika roho hapa wewe? Hebu njoo baba hapa, njoo kwanza nitoe na mfano vizuri. Hii kizazi kinasema kimemuona roho, unajua kinanitania mimi. Kinasema kimemuona roho. Hebu ufurike eti roho kabisa, ile roho yenyewe kabisa, Roho Mtakatifu ameshuka. Roho huyo ambaye tunamsema, roho huyo ambaye aligeuza maisha ya Sauli, roho huyo ambaye alimfanya Daudi kuwa jitu la ajabu, huyu ukutane naye alafu utoke pale nje umekutana na kadada eti Aneti, ibada ya leo ilikuwa fire. Mimi nakwambia wewe hujakutana naye. Hujakutana naye. Kuna level unakutana na Roho Mtakatifu, unatamani hata njia nzima utembee peke yako. Yaani usiwe na mtu, uwe tu mwenyewe. Yaani kuna vitu unavisikia ndani, unatamani ubaki peke yako. Umewahi kutana na ile hali ambayo umejaa kwa kiwango ambacho unataka kunyamaza, huwezi kunyamaza. Wangapi mmekutana na hiyo hali? Na kuna wakati unatamani hata sijui ufanyeje fanyeje ujizime, haiwezekani. Nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati najazwa Roho Mtakatifu, na mimi wasiogopagi kusema mtu aliyetumiwa na Mungu kumshusha Roho Mtakatifu juu yangu ni Dr. Nyanda, yule profesa yuko chuo cha Dodoma pale kwenye semina ya Pentekoste mahali fulani alipokuja. Sijajazwa Roho Mtakatifu hapo, simjui Roho Mtakatifu, na nimeingia kanisani kama footballer, mtu wa mpira. Mtu wa mpira nimeingia kama footballer, afu nimeingia kama coach, maana nilikuwa kocha mchezaji. Na nafundisha lakini pia naucheza. Msinione hivi, na upo bado yani. Upo bado mpira, hujaondoka kabisa. Kwa neema ya Mungu bado upo. Yaani kwa mtu ambaye anajua mpira, akinipa mpira hivi nikipiga, kuna tu vitu akituona sasa huyu jamaa amewahi kuwa mchezaji mpira. Kwa nimeingia kanisani na kajeuri, unafahamu wachezaji lile tege. Mimi nimeingia na jezi hizi, navaa jezi manini nini ya matraki yale, hata ule muda wa kwenda kutoa sadaka napenda vile, unafahamu wachezaji tuna matege mpaka ya mkono, yani sio ya mguu tu, mpaka ya mkono yani. Unapenda vile yani, alafu unahisi kama wote wanakuangalia wewe, wote wanakuangalia wewe.
Ibada ya Jumapili hiyo nimevaa pensi ndo naenda kutoa sadaka. Ibada ya Jumapili nimekula pensi. Hapo nina makacha karibu ya nchi zote. Kenya umevaa kacha yake, Burundi umevaa kacha. Yaani hata vitu havina maana lakini umeviweka weka pale. Alafu nampenda mchungaji aliyenilea baba yangu yule. Alikuwa akiangalia anasema huyu bwana mdogo huyu mwacheni, ana kitu huyu. Na alikuwa aniambia umevaa vibaya, aniambia si kwani umekuja na pensi, aniambia kwani umevaa jezi, aniambia si kwa nini. Hajawahi niambia hata kwa bahati mbaya. Halafu sasa kitu kigumu zaidi kwa yule baba, kuna wakati eti ananisifia nimevaa pensi Jumapili, ananisifia anasema umependeza leo Mahenge, umependeza pensi Jumapili. Yule mzee amenifundisha sana kulea. Kama kuna baba ameimwaga kwangu roho ya kulea na kuatamia mtu mpaka anatokea. Yaani mtu mbovu, mtu aliyepinda, aliyenyongolota, mtu ambaye hafai kwa tabia, hafai kwa maneno, unatembea naye kwa msaada wa Roho Mtakatifu mpaka anatokea anakuwa kitu hivi. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Lakini nakumbuka siku isiyokuwa na jina, siku ambayo sijaitegemea, katikati ya wiki, Dr. Nyanda anahubiri pale habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, wiki ya Pentecost. Anahubiri, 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 akaita watu mbele. Na mimi nilikuwa sijawahi pita mbele. Wakiita na wameenda tu wao. Si player, nimekaa nyuma pro, niko nyuma kule. Waende tu wao. Mimi niko nyuma kule, nimetulia pale. Lakini sijui ni nguvu gani ilinibeba. Nikashangaa nimeenda mpaka mbele, lakini mbele sijaja kwa hawa waliosimama mstari wa mbele, nimekaa kwa nyuma nyuma yao hivi kidogo. Na hiyo hata kukaa yenyewe nimekaa tu, yani nasikilizia ile ratiba ishe, mimi nigeuke nirudi nikae kwenye kiti. Moto ukaendelea kuwaka pale. Sikumbuki, ukiniuliza Mahenge nini sasa kilitokea pale ukajikuta unafanya hicho ambacho unakifanya, sikumbuki. Na maana anasema akishuka kwa viwango vinavyotakiwa huwezi ukastahimili wewe. Mimi nakwambia katika jina la Yesu. Kwa hiyo baada ya pale nikashangaa, mimi niliyekuwa wa mwisho ndo nimekuwa wa kwanza mbele. Alafu naruka kama Masai, unafahamu ile kama Masai, rabakapapa shabakapa. Nikitaka kujibakiza hivi chini hivi, naona miguu kama yani kama kuna lift inanipandisha, naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi. Yule baba Mungu akampa neno la hekima, Dr. Nyanda akiwa madhabahuni, Roho Mtakatifu akampa neno la hekima, akamwambia mchungaji wangu wakati huo kwenye hilo kanisa, akasema naomba huyu kijana msimtoe nje wala msimrudishe nyuma, mwacheni hapa hapa. Hata hii ibada itakapoisha mwacheni aendelee hapa hapa. Sikiliza, ile ibada kwa kanisa letu lile wakati huo, ile eneo ambalo nilikuwepo, ibada ilikuwa inatakiwa kuisha saa 12 ndio watu wote wametoka. Inaanza saa 10, 12 kamili imeisha, watu wote wanaenda majumbani. Lakini sikiliza, siku ile toka hiyo saa 12 mimi sijui kama ibada imeisha, sijui kama wameniacha pale, sijui hata sijui, yani sielewi. Lakini nashangaa naondoka mule ndani ni saa 4:30 usiku. Ndio sasa ananiachilia sasa, nimezimia. Na hapa niwafundishe kitu wapendwa, sio kila mtu ambaye anaanguka ibadani ni pepo. Mmenielewa? Wengine inakuwaga tu ni toto surrender. Inapotokea nguvu zimekuwa nyingi, akishindwa kustahimili unashangaa ameenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu ambao wamekomaa kwenye huduma, kabla hajaanza pigwa, achia, helele, helele, lazima usikilize. Unasikiliza pale. Na kama uko vizuri rohoni, ukisikia unaona kabisa huyu ni Mungu anamhudumia mtu huyu. Ukishaona vile kama alikuwa amekaa vibaya, unamfunika funika, kama kuna vitambaa pale unamfunika, unamwacha aendelee kuhudumiwa na Bwana. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa ibada ile ya Jumapili kwa jina la Yesu. Yani ile Jumapili nakwambia, yani funguo si mwe mnaiweka hata katikati, yani hivi. Ile atakayemaliza, maana ukimwachia funguo huyu, maana yake utamsubiri mpaka amalize. Ile Jumapili, ile funguo ya nyumbani. Hamna yale mambo ya we una funguo, tunaomba funguo. Yani kama ni funguo tutaiweka hata kama ni katikati ya mchongoma, si tutafanyeje? Mimi sielewi. Lakini tunataka ile Jumapili mtu akimwagika tumwache na Mungu wake kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Nimemuomba Roho Mtakatifu usiku wa leo apindue akili zetu, apindue mazoea, apindue ukawaida, atulete kwenye viwango vya Vya kumuelewa, kwenye viwango vya ndani vya kutembea naye kwa jina la Yesu. Yesu anawaambia hawa watu, yanifaa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo atakuja. Atakuja. Kuna msaidizi anakuja. Anakuja. Alafu sikiliza, huyu msaidizi haji na upungufu hata kidogo. Kuna watu wanamchanganya Roho Mtakatifu, wanadhani Roho Mtakatifu labda Yesu ana vitu ambavyo hana Roho Mtakatifu. Sikiliza, vile vitu vyote unavyoviona kwa Yesu ndio vitu vyote ambavyo viko kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acheni mimi niende, lakini wakati naenda mimi anakuja. Na huyo anayekuja, huyo anayekuja anakuja kimkakati. Sikiliza, anayekuja anakuja wakati Yesu ameacha maneno kama haya. We uone sasa, uone ambavyo sisi tuna neema, tuna neema kuliko hata kipindi ambacho Yesu mwenyewe alikuwepo. Anasema huyo anayekuja pale 12 Yohana 14 anasema na kazi alizozifanya yeye sisi tutazifanya na kuzidi. Maana yake nini? Huyo anayekuja atawapa neema ya kufanya vitu mara 7 ya vile ambavyo nilifanya mimi. Lakini sio hivyo tu. Huyo anayekuja anakuja na utimilifu wa maandiko kama haya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule. Nataka niweke sawa hapo, kwa sababu kuna watu wanadhani tunapomzungumza Roho Mtakatifu wanahisi kwamba labda kuna viwango vimepungua au kuna vitu ambavyo vilikuwa kwa Yesu kwa huyu Roho huyu havipo. Sikiliza, ukimpata Roho Mtakatifu umempata Mungu kamili kwa jina la Yesu, na ni lazima mgeuko utokee. Kwa Yesu anasema acha niende, acha niondoke, maana nikiondoka sasa ndio huyo atakuja. Na hivi ninavyoongea na ninyi tayari amekuja kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea na ninyi tayari yupo kwa jina la Yesu. Anachokitaka tu ni ile hali ya wewe kujiachilia. Nikaenda mbali, nikawa naangalia kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, linanitisha, linaninyanyasa, linanipa changamoto. Nasema Yesu nisaidie. Sijafika hapo. Napambana kufika, sijafika hapo. Kwa neema ya Mungu napenda kujificha. Naweza nikajificha mahali nikakaa na Mungu hata masaa 5, hata masaa 7, hata masaa 12, nikakaa tu tunaongea naye, naomba, nasema naye, naye anasema hivyo hivyo. Lakini kuna kitu ananichallenge sana watu wa kanisa la kwanza. Nilikuwa naangalia maeneo yote ambayo watu wa kanisa la kwanza wamefanya ibada, iwe ni ibada ya mtu binafsi, iwe ni ibada ya kundi, iwe ni ibada ya watu wawili, iwe ni ibada ya mtu mmoja. Baada ya ile ibada, vitu vilivyofanyika hapo au mambo yaliyotokea hapo, wapendwa, sisi hatujafikia hata robo. Mimi nawaambia hatujafikia hata robo, na tuna uwezo wa kufika pale kama tu Roho Mtakatifu tutampa nafasi inayotakiwa na heshima inayotakiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Wewe hujawahi jiuliza ile Matendo ya Mitume sura ya 4:31? Hujawahi jiuliza? Usisome haraka Biblia, usisome haraka maandiko, soma taratibu. Hawa jamaa wanasema na mahali pale walipokusanyika pale, hawa jamaa wamekusanyika kwa ajili ya kuomba na kufanya ibada. Biblia inasema Roho alishuka kwa kiwango cha lile eneo kutikiswa. Umeiona hiyo kitu? Hiyo sio ibada ya mtu anaomba anaangalia saa. Sio ibada ya hivyo, mimi nikwambie hivyo. Hiyo ya hivyo. Hiyo sio ibada ya mtu anaomba anakumbuka hata kulirudisha wigi upande wa pili. Mimi nakwambia sio ya hivyo. Na mahali pale pakatikiswa. Najaribu kuwaza, unajua usisome maandiko haraka. Na mahali pale pakatikiswa, Roho wa Bwana akashuka, sehemu ile ikatikiswa. Umeiona hiyo kitu hiyo? Yaani hapo nakwambia ilikuwa ni kufungua maturubo yani. Yaani hapo ni gebebe, shebima, binamapi, penebepa, ponate, penabape, shemabata, kona babaki. Kuna mahali nikaenda wakanizuia, nikasema jamani kizazi hiki kimepoa. Wakaniona nimechanganyikiwa. Maana kuna wakati ukijaa vizuri, unajua, na uzuri ni kwamba yeye yani alivyokutembelea jana sivyo atakavyokutembelea kesho.
Inategemea na ulivyojiachilia. Umeona? Sasa mimi kuna wakati akifurika unaikuta unacheka. Hey, hey, hey. Lile kanisa lile silisemi sijui ni wapi, wakawa wanaona huyu jamaa wa imani potofu, huyu wa imani potofu. Alafu sio tu hivyo, kuna wakati akifurika unacheza kanema pena mazota tana na tatata shemata penapa konata shepato adadabodabado shatapapa hemato shamaka hanapo. Wanajua umechanganyikiwa, kumbe tayari amemwagika. Na hapa na kuombea amwagike kwa viwango ambavyo watu watashangaa, watu wataulizana kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Mtaona hata Jumapili mimi pia akimwagika sifa nacheza, yani unacheza mpaka kuna mtu akikuangalia sio huyu mchungaji amevamiwa na roho nyingine au nini? Maana kuna watu wanakadiria kila kitu, wanaangalia. Jamani, tafadhalini mtuache basi. Unajua kuna wakati yani hivi Jumapili yenyewe si mtaniona, lazima nitue hapa na vuvuzela langu, filimbi yangu ile Jumapili. Kaka sasa je? Sasa na kwa wale ambao hawafahamu, mimi Mahenge, ndio maana nampenda Roho Mtakatifu, ni rafiki yangu sana Roho Mtakatifu. Mimi mwenzenu nimetokea kwenye zile break dance, zile sangulo sana, zile ile mabo mae mabo es pompa pompa spompa lipapa zile pale. Nimecheza sana zile kwenye vipaimara, ndo tunakodiwa vipaimara, tunaenda ndo wazee tuko pale. Zile zingine banzenza zile. Sasa jamani, tumerudi huku tena nako tuache kujiachia. Huku nako tutajimwaga, tutajiachia, maana kuna mahali ametutoa, kuna mahali alitukuta. Tukiwa huku tutajimwaga sana. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Alafu zile zinakujaga nyingine ambazo sio staili za watu wengine. Yaani unakuta ni ya kwako mwenyewe. Yaani ikitoka mtu azeni wenyewe sasa hii kitu imetokea wapi? Yaani sio ile tu ya hivi ile. Wow, sio ya hivyo. Unaweza ukashangaa ya kwako umeifanya chafu, umerudia nyuma, umeenda huko. Akija anafanyaga vitu vya ajabu. Akija anafanyaga vitu vya kushangaza ambavyo kwa akili za kibinadamu inakuwa ni kama utaira, inakuwa ni kama ujinga, lakini kwake ni hekima kubwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Mgeukie mwenzako mwambie niache nijiachilie kwa Roho Mtakatifu. Mwambie usinizuie. Mwambie amenitoa mbali. Kuna mahali amenitoa. Babangu mzee Dondo, sijui Jumapili mtanikamatia Tegeta Nyuki, na waambie ile Jumapili hapa ndani. Natamani ifike mahali. Acha niseme ushuhuda. Acha niseme ushuhuda. Nilienda kuhudumu nchi moja hapa Afrika. Nisihitaji jina maana tuko live. Nchi moja hapa Afrika, na nilitoka na wahudumu kadhaa wa kutoka kwenye nchi yangu ya Tanzania. Tukatua pale kongamano kubwa. Wamekaa watu kwa mara moja, waliokaa kwa mara moja ni zaidi ya watu 5,000 wako mule ndani. Mimi nimeitwa kama mmoja wa wanenaji, tuko wanenaji watatu, wawili, mmoja wa hiyo nchi na mwingine wa nchi nyingine, na mimi ambaye natoka Tanzania na waimbaji wawili kutoka Tanzania. Tumetua pale. Kati ya waimbaji walioalikwa pale, kwa kuna mwimbaji mmoja ametoka Nigeria. Huyu jamaa amesafiri na watu wake wawili. Amesafiri na pianisti wake, alafu amesafiri na mtu wake wa solo guitar. Tumetua pale, tuko hoteli moja. Roho Mtakatifu anataka kunifundisha watu ambao wamemaanisha kutembea naye, watu ambao wamemaanisha kukaa naye. Tuko hotelini pale. Wale niliotoka nao Tanzania, stori nyingi, wana stori nyingi pale hotelini, maneno mengi, mara waangalie mechi sio ya Simba na nani, wako mule ndani hivyo. Lakini waone hawa jamaa, huyu jamaa kwanza Taizi tu la kwanza pale, yani je, tukio la kwanza ambalo lilinishangaza kwao, wakaomba chumba maalum ambacho wanasema hiki hapa akiingiliani na bili ya wenyeji wetu, hii ni bili yetu sisi wenyewe. Na sasa tunaomba chumba ambacho akiingiliani ingiliani sana na watu. Umeona hao majamaa? Kwa hiyo ule muda ambao hao makomando niliotoka nao mimi huku wapo mahali fulani pale, oya he, oya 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 mwanangu, oya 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 oya. Muda ule pale hawa jamaa wako chini kule. Ukishuka kule chini unasikia tu dababe buma bebe betepe shebe mepepa boma pa tetete kodata benebe panapa. Afu kuna wakati anaingia yule mwimbaji yule sasa aliyekuja nao hao jamaa, anaingia mule ndani, unamuona pale anasalimia vizuri, mnyenyekevu sana, akitukuta atupiti anasalimia vizuri, jamani, amina amina amina, anaingia kule. Akishaingia kule ndani wanakaa kwa muda mpaka tunawasahau. Sikuelewa. Kongamano lilikuwa la siku tatu. Siku ya kwanza umeona hiyo kitu, na Mungu sio Asumani, Mungu wa ajabu sana. Akataka anisaidie kujua namna ambavyo watu wakimaanisha lazima watumie kwa viwango vya mbali. Kwa hiyo wakawa wanaanza au makomando wangu kadhaa ambao nimetoka nao huku, wanaanza wanapiga, wakipiga wakipiga, wanamaliza. Wakimaliza, alafu mwanaume anakuja anapanda. Akipanda unamwona kwa kuna namna yake fulani anaanza ile. Siwezi nikaiigiza, lakini kuna namna fulani anaanza. Akianza tu unaona pale tayari pameanza kusheki. Na ukumbuke mhubiri bado hajapanda, ndio alikuwa anamtumia huyo ili mhubiri apande. Anaanza yeye, pakishakaa vizuri mhubiri anapanda. Umeona hiyo kitu? Alafu mpiga drums wa pale pale, mpiga bass gitaa wa pale pale, lakini solo na kinanda ana wale watu wake. Wingu linabadilika. Unakuta pamepasuka pale. Unajua pamepasuka, alafu pamepasuka tena, pameharibika kwa namna ambayo hakuna ambaye anaweza akaparekebisha zaidi ya yeye aliyepaharibu pale. Ni moto unatembea pale. Alafu kuna wakati anaita piano. Anaita piano. My God. Akiita hiyo piano, kene na makaraba. Yaani hata kama ulikuwa sijui una roho ya misukule, nakwambia utapomoka tu. Lazima upomoke. Nakwambia lazima ushuke. Alafu kuna wakati unamwona wamemfahamu yule mwimbaji, wale wapigaji wake mpaka unaogopa. Kuna wakati anaita mtu wa yule sasa wa solo hiyo hapo. Yule wa solo mwanaume yule akishaitwa vile anasogea ule waya wake mrefu ule, anasogea anakuja kama hapa hivi, anakuwa karibu naye. Alafu mwanaume hajafumbua macho wala yuko tu hivi. Anakuja. Sasa huyu jamaa huyu anamwambia hajafungua macho, lakini wenzake wote tumeshaanguka chini. Akifumbua tutaondoka humu ndani. Maana hajafumbua macho, lakini wote tuko chini. Solo ikianza unashangaa waliokuwa na magongo wanatupa magongo, pepo zinalipuka mule ndani. Watu sio walikuwa na makansa, wale ambao wamebeba mabango hivi, wamebeba yale mabango kwa ajili ya ile session ya maombezi na nini. Unashangaa mtu anakimbia na bango lake. Ni solo tu inapigwa, ni solo tu inapigwa pale, mpaka unasema Mungu, hivi waliotangulia walipanda kututukana au inakuwa namna gani? Mbona hao wamepabadilisha hapa namna hii? Unajiuliza waliotangulia sasa ilikuwa walikuwa wanafanya nini? Pamepasuka. Alafu ona baada ya kumaliza, wakimaliza wanakaa watulivu. Yule pianisti wake akaombwa na mwenyeji wa lile kanisa, mchungaji, awe anabaki kwenye kinanda pale ule muda wote watu wanahubiri wale, yule anakuwa amebaki pale. Tukirudi hotelini, wale makamanda zangu juu kule tayari washaenda juu kule, lakini hawa wanarudia kwenye kale kachumba wamekodi hapa chini kwa gharama zao, wanaingia mule ndani. Hiyo ni kwa ajili ya shukrani. Utaona wanatokota tu mule ndani, ni kopopo shepeto keremaba heremete heremete. Na unafahamu Nigerians linapokuja swala la kuomba, hekepeke hemakate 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 hemakate, wakitoka au wanagawana, wanaingia vyumbani, wanaoga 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 wanaoga, baadaye ndo tunakutana pale juu kantini pale, tunakutana pale restaurant, tunakuwa tumetulia pale. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili mimi ndo mhubiri wa kongamano siku ya pili. Siku ya kwanza alifungua senior fulani, siku ya pili ndo mimi mhubiri.
Ikawa vile vile tena, wale jamaa wamepanda. Walipopanda pakaharibika pale. Mimi mwenzenu jamani, nampa Yesu utukufu kwa neema hii. Mimi sio wale watu wa kulazimisha eti pame ameshashuka mwenye ibada, eti fungua Tito 3 mstari wa 3. Siwezi. Ile fungua Mathayo tena, siwezi, itakurudia mwenyewe. Siwezi. Nikamnongoneza mwenyeji wangu, nikamwambia baba, kuna mahubiri leo. Yule baba akasema yes, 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 lazima upande uhubiri kwa sababu wewe ndio mhubiri wa pili, kwa lazima utapanda utahubiri. Nikamwambia huyu baba huyu, hapana, huyu baba ngoja kwanza, kuna kitu Mungu atafanya pale juu. Nilipopanda mimi tu mwenyewe kwanza nimebebwa na lile wingu, nimebebwa. Alafu yule Nigeria akanipenda, tukawa kama tumeconnect namna hii. Kumbe anapenda Prayer Warriors. Wakati mimi nimepanda kupokea ibada, naomba sijui nini kilimgusa. Nikashangaa amekuja akaniwekea mkono begani namna hii. Aliponiwekea mkono begani namna hii, my God, kada dada banobo. Nakumbuka, unajua ukiguswa na majitu yaliyojaa nguvu. Nakumbuka kuna wakati ndani nasikia kabisa huyu anautoa mkono. Akitaka kutoa na uvuta hivi. Namwambia kaa hapa hapa, usiondoke. Umekuja na kitu cha ziada ambacho sijakutana nacho hapa katikati. Rabendo, rabendo. Mimi naomba kwenye maiki. Yule jamaa anaimba vinyimbo nyimbo, anavibadilisha badilisha vinyimbo nyimbo. Yule jamaa wa piano kule naye amezama, mtu wa solo gitaa kule amezama. Na neema ikiwaga kubwa, kinachotokeaga hata wa kawaida nao wanabebwa humo humo. Nikashangaa, na yule jamaa mpiga drums wa pale naye akakamata moto, yule jamaa wa bezi akakamata moto shagapo. Na mimi nikamwambia baba, sifumbui macho kama huyu alivyo ambavyo wafumbui, na mimi sifumbui. Rakabo, nikawa nimefumba hivi hivi. Na sababu kubwa ya kuto kufumbua macho, ukiacha kufuatisha cha huyo, nilikuwa nataka nisionane na mwenyeji wangu asije akaniambia muda umeisha. Nikasema leo sifungui macho. Rakabo, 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 rakabo. Nakuja kufumbua macho, kanisa zima liko chini. Nafungua macho, watu wanakimbia huku na kule, miujiza inatendeka, Roho wa Bwana amemwagika. Raboka kanisa, Yesu anasema yanifaa mimi niondoke, maana tangu mwanzo niliwaambia sitawaacha yatima, sitawaacha wapweke, sitawaacha peke yenu, nitawaagizia, nitamtuma huyu Roho Mtakatifu aliyenipa neema ya mimi kutembea na nguvu za baba yangu kwa miaka hii yote. Huyu atakaa juu yenu. Kanisa, usiku wa leo, Roho wa Bwana anaja na wewe, anaja na wewe, wa Tanzania na dunia nzima. Roho Mtakatifu anaja na wewe, anaja na wewe, anaja na wewe kwa jina la Yesu. Anachotaka ni wewe tu kufungua moyo na kumwambia Baba nihamishe, na kumwambia Baba niondoe. Mwaka huu nikamwambia Baba, sitaki tena, sitaki tena nijisifu au nijiinue kwamba naweza nikaomba masaa 7 masaa 8. Nikamwambia Baba, kama ni kujisifu mwaka huu, basi nijisifu kwamba kama na uwezo wa kuomba masaa 7, basi mwaka huu, hilo ndio ombi langu kubwa mwaka huu, basi nipe na neema ya kukusikia tu kwa masaa 7. Kama naweza nikaongea hivi tu masaa 7 naongea, naambia Baba nilete kwenye dimension ya kusikia kwa masaa 7. Kama una uwezo wa kukaa masaa 3 unamlingana Bwana, yaje majira ambayo unaweza ukakaa masaa 3 unasikia kile Bwana anakwambia, unasikia yale Bwana anakueleza, unaona vile Bwana anataka uone. Kuna wakati inakuwa ni kama movie kabisa hivi, anakwambia mwanangu, tazama, ona kule ndiko ninakokupeleka, kule ndiko unakoenda. Ona mwanangu, utapitia haya lakini nitakushika. Na unaona Kabisa, sio kwamba huoni, unaona kabisa hivyo vitu vinawezekana kama tutaamua kumpa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hobe kapa. Lakini mwaka huu nikamwambia Baba, naomba neema. Nimehubiri, nimefundisha, lakini mwaka huu kama kuna zawadi naitaka ni ile neema ya kile nilichofundisha kubaki kwenye maisha ya watu na kuwageuza kuwa watu wengine. Nikamwambia Yesu, ukinipa zawadi hiyo mwaka huu nitakushukuru sana. Nataka umbali huo, nataka kina hicho kwa jina la Yesu. Acheni niende, imenifaa mimi niende, inanipasa mimi niende. Nikiondoka mimi, akija huyo, yale niliyoyafanya mimi nyie mtayafanya na kuzidi. Na hapa ndipo nakumbuka kuna wakati Yesu anawaambia makutano, anawaambia wanafunzi, anasema yale aliyoniambia Baba ndiyo ninayowaambia ninyi, yale aliyonieleza Baba ndiyo ninayowaambia ninyi. Wapendwa, hii level, hivi viwango vinamtaka mtu ambaye ametaka ukaribu wa kina na Roho Mtakatifu. Shanono koboka baharabakai sana na mahada bakora patakaya shene mahali hapa. Kuna mahali unafika na kuna watu wao, watu wa namna hiyo hapa ndani pia mpo. Kuna watu walikuwa na neema ya kuonyeshwa hata mambo ya miaka 5 ijayo, alafu baada ya miaka hiyo 5 kile kitu walichoonyeshwa huko nyuma kinatokea kama kilivyo, na wakati wa kutokea kumbukumbu inakuja kwamba hii mwanangu ni miaka 7 nyuma, unakumbuka nilisemaga na wewe. Na hapa niwatie moyo wapendwa, kuna watu mko ndani leo hapa mnaishi haya mlionayo leo, mlionyeshwaga miaka 15 nyuma, wengine miaka 7 nyuma, wengine miaka 5 nyuma. Harabapo yani niondoke. Akija huyo, vile ambavyo mlikuwa mnadhani ni vya kwangu peke yangu vitakuwa vya kwenu pia. Nyie mlizani kufufua nafufua peke yangu, lakini akija huyo na nyie mtafufua. Nyie mnadhani kupoza wagonjwa ilikuwa ni kwa ajili yangu? Hapana, ni kwa sababu ya huyo ambaye ili aje lazima mimi niende. Nikienda anakuja, na akija lazima vitu vibadilike. Haraka parabahori shadadabalabaya, imenipasa niende ili yeye aje. Ayakatoa arabarianda kapina, arabarianda kapina, arabarianda kapina. Nimemwambia Bwana usiku wa leo, watumishi wa Bwana, hata injili imekuwa ngumu kwa sababu ni wahubiri wachache, ni washuhudiaji wachache ambao wamekubali kutembea na Roho Mtakatifu. Ni washuhudiaji wachache ambao wamekubali kuzamia rakamato rakamato. Mwaka huu nimemwambia Bwana, usiponipa maelekezo ya kitu chochote, hata kama nilitamani nikifanya hicho kitu, mimi sitafanya. Nataka mwaka huu nivifanye vitu kwa maelekezo, hata kama vitanichukua muda mrefu, hata kama vitanilazimu kupoteza muda kwa kusubiri tu maelekezo yako, niko tayari. Arabasona kamano, acheni niende. Nikienda akija huyo, mambo yatageuka, mambo yatageuka. Ragana na makarabakori shodadadadabadabaharere arabariando koporobokananaya arabasonta bakarabababoy arabariando kopononodododobokanabaya yeberobobo. Natamani Roho wa Bwana akulete kwenye viwango ambavyo kuna wakati utajishangaa hata kwenye daladala unasikia wingu alafu hauwezi ukazuia. Kuna wakati usingizi unapaa, ukipaa unasikia tu ndani kuomba sana. Natamani Roho wa Bwana akulete kwenye viwango hivyo, sababu akulete kwenye viwango ambavyo kuna wakati we utadhani umelala na kweli umelala, alafu unashangaa watu wa nyumbani mwako wanakwambia mama, wanakwambia dada, wanakwambia baba, Leo usiku kucha ulikuwa unanena kwa lugha, wewe unawaambia jamani, hapana, mbona mimi nilikuwa nimelala? Wao wanakuambia hapana, leo tangu saa 6 umenena kwa lugha mpaka saa 10 alfajiri. Shabebebe yabebe, yanifaa niondoke ili aje. Akija huyo, vile nilivyovifanya mimi nyie mtafanya na kuzidi. Injili niliyohubiri mimi nyie mtahubiri na kuzidi. Miujiza niliyoifanya mimi, viwango vya utaua nilivyokuwa navyo mimi, nyie mtakuwa navyo vikubwa na vya kuzidi. Shadadadada kanomohori obenonaganana kato shadedebe kalabaya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyemgeuza Petro na kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu aliyemgeuza mtu mgumu kama Sauli na kuwa mtu mwingine. Shababababe, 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 shababababe. Kuna tabia unadhani ni ngumu kuziacha, ukimpata huyo, ukimpata huyo, tabia zinakuacha zenyewe, wala upambani kuziacha, zenyewe ndo zinakuacha. Shakababe, shakababe nebebe, arabarianda gapene, shadodobokonobokoi, sherebara bahari, shakadada bakonobohori, kotonono mosata pakori, keterere beriando kotaya, arabariando kopoi. Naipenda sana maana ya Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kigiriki. Zile nyingine zinafahamika, zimezoeleka. Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, sawa. Lakini nilipotulia, nilipomtazama Roho Mtakatifu kwa maana ya lugha ya Kigiriki, nikaipenda sana. Shakamalaba wao, Roho Mtakatifu wanamwita Parakletos, kana makana babo horobobo, akiwa na maana saba. Horebezebekaya sherebaka Parakletos ikiwa ina maana saba. Sheberebebe arabababo. Namba moja, hili neno Parakletos arabaka, kama Roho Mtakatifu, tafsiri yake ya kwanza ni advocate, horobo, wakili. Roho Mtakatifu ni wakili mwema, ni wakili mwema. Na ninapenda kuna tofauti kubwa ya wakili na mwanasheria. Shaba bebe, shaba bebe, wakili viwango vyake wala sio vya mwanasheria. Unaweza ukawa mwanasheria lakini usiwe wakili. Na ninampenda wakili, wakili mpaka na muhuri wake. Horebobo arabakolobo. Na ninapenda hata mahakamani asimamagi mwenye kesi, mahakamani huwa anasimama wakili sababu kwa niaba ya mwenye kesi. Alafu ushindi ukitokea hapewi wakili, anapewa mwenye kesi. Ndipo ninaelewa kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa wakili. Sabababo, wakili mwema. Na usiku wa leo namuomba wakili huyo aingilie kesi yako, yeye ashindwe, yeye ashindwe. Hata kama atasimamishwa mbele ya mawakili wengine, yeye ashindwe. Ana viwango vya mbali. Harabakotia, horabakatia, barakapa, paraktosia, horebo. Namba moja ni wakili, advocate. Namba mbili, kansela. Lababo, hili neno linamaanisha Roho Mtakatifu ni mshauri. Shebebebebo, umeshauriwa na marafiki, kuna mahali wameishia, tena wameishia kukuumiza, wameishia kukusema, lakini yupo harababo, kansela wa kweli, kansela ambaye ana hekima ya kutosha, ana ufahamu wa kutosha, ana maarifa ya kutosha. Shabagabagado arabariandogotiki shagabolobo. Namba tatu, helper, msaidizi. Shebina babe anabababaka.
Naipenda hii tafsiri, imejaa vitu vikubwa. Msaidizi oroboka. Kuna maeneo umetumia nguvu sana, haujayaona matokeo, haujayaona madhihirisho. Halabapo ulimkosa msaidizi, ulimkosa wa kukushika mkono, naye si mwingine, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho Mtakatifu. Harabo akikusaidia huyo, vitu vyote vinakaa sawa. Alebesikita amewahi nisaidia, amewahi nifanyia muujiza wa ajabu, muujiza wa ajabu. Nimelelewa kwenye mazingira ya Kinyakyusa, nyumbani tunaongea Kinyakyusa, ndio lugha mama ya pale nyumbani. Ni Mkinga, nilielelewa kwenye Kinyakyusa. Bibi yangu anaongea Kinyakyusa, ndugu zangu nyumbani wanaongea Kinyakyusa. Kiingereza ikawa ni jambo gumu kwangu. Ona baba, ilikuwa ngumu kuongea Kiingereza, ulimi wangu mzito. Lakini nakumbuka wakati nafanya digrii yangu ya kwanza pale St. Augustine University, ona baba, Bachelor of Philosophy of Education, nikiwa pale nilipata shida sana kwenye eneo la Kiingereza, siwezi kuongea Kiingereza kwenye zile assignment zote. Ona baba, naweza kuandika lakini siwezi kupresent. Ikafika mahali mpaka nikawa nawalipa watu wanisaidie kupresent, lakini Roho Mtakatifu siku moja akanifundisha, akaniambia, mwanangu, mimi ni msaidizi wa kweli, naweza nikakusaidia kuongea Kiingereza ambacho hujawahi jifunza darasani, hujawahi jifunza popote, lakini mimi naweza. Nakumbuka wakati na defend research yangu kwenye paneli yangu, nimeingia pale nikiwa nimetokea kwenye maombi ya siku 3, namwambia Roho Mtakatifu jidhihirishe kama msaidizi. Nilipoingia pale, na ndo alikuwa mwanzo wa mimi kuongea Kiingereza. Kiingereza nilichoongea pale, rakapola rakapola, tunaye msaidizi, tunaye msaidizi. Yako maeneo tunadhani tumeshindwa, yako maeneo tunadhani tumefeli, ni vile tumemweka mbali. Orobokana bahori shadadadadahori harabahania ni msaidizi harabahori anakapaki shabalaba. Lakini namba 4, comforter, comforter, mfariji. Horobosaka anamanababo horabababo. Unaitafuta faraja, faraja ya kweli inatoka kwa Roho Mtakatifu. Horobopia, horobopia. Na ndio maana mpendwa, uliopo hapa na uliopo kule, nimekwambia kuna wakati unataka uione neema ya Bwana. Ule wakati wa kupomoka, wepomoka sana, wejiachilie sana. Yeye ni mfariji wa kweli. Shadobokonia ragamoroboka, na ana mipaka ya kutuma faraja. Amewahi tuma faraja kwenye tundu la simba, kwenye shimo la simba akatuma faraja. Amewahi tuma faraja kwenye tanuru la moto akatuma faraja. Amewahi tuma faraja gerezani, Paulo na Sila wako gerezani, akaituma faraja. Shabenabe yabenabakaki. Namba 5, teacher, mwalimu. Orobobobokaya. Roho Mtakatifu ni mwalimu, mwalimu, mwalimu. Hakuna shule hawezi kukufundisha. Unataka unyenyekevu, unataka kunyenyekea, unataka ukae kwenye shule ya unyenyekevu, mruhusu Roho Mtakatifu, ni mwalimu mzuri. Orobokoniaya oroberebekegi. Ombi langu lisilokoma, ombi langu lisilokoma ni unyenyekevu. Kila kukicha huwa namwambia nifundishe kunyenyekea, nifundishe kunyenyekea. Kila kukicha huwa namwambia mbona sijui kunyenyekea, mbona viwango vya kunyenyekea vimeshuka. Lakini mwalimu huyu mzuri kila kukicha ananifundisha, kila kukicha ananisaidia. Anamuomba huyu mwalimu awe mwalimu kwako kweli kweli, Kwenye engo yoyote ile unayoitaka. Anaweza kukufundisha kuwapenda hata maadui, anaweza kukufundisha kusamehe, anaweza kukufundisha kuachilia, anaweza kukufundisha kuwajali wengine. Hana katono bohori harabayando kopori shadadadada makala da bahari. Teacher, teacher, njoo, njoo darasani. Darasa limekuwa na upweke. Njoo teacher, njoo teacher, njoo teacher, njoo teacher, njoo teacher, njoo teacher, kuna notes tunataka tuandike. Njoo mwalimu, njoo mwalimu, njoo mwalimu, njoo mwalimu, njoo mwalimu, njoo mwalimu. Tumefanya discussion wenyewe, lakini kuna mahali tumegonga mwamba, kuna maswali magumu. Njoo mwalimu utusaidie kusolve haya maswali. Arabaria, Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu. Shadadadalahori. Kuna watu wako hapa ndani leo, kuna vitu unavyo, unavijua na unavifanya kwa ubora. Haukufundishwa na baba yako, haukufundishwa na mtu yoyote, lakini Roho mwenyewe kwa viwango vyake alikufundisha. Ni mwalimu. Shadodobo kalabo. Namba 6, baptizer, mbatizaji. Shebeneberebebe arabarianda kasoya arabariando kosaya arabarianda kaparia. Na hapa nikamwambia atubatize na neema ya ibada, atubatize na moto na njaa na kiu. Wapendwa washirika wenzangu, chini ya baba yangu Dondo arababo, huyu mhubiri aliyeletwa na baba yenu usiku wa leo ana njaa sana, ana kiu sana ya kuliona wingu la Bwana, ya kuona nguvu za Bwana. Ona baba, kuna wakati wanasema baba, uko wapi? Kizazi kinakutaka, kizazi kinakutaka, kizazi kinakutaka. Yako wapi matendo makuu? Ona basakata arabariando koto sholele bahaneli ayaya na kana masoka ayaya na kana masakataka shobe baba baba kono. Acha akubatize, akubatize na hekima, akubatize na roho ya ufahamu, akubatize na maisha ya uchaji, akubatize kiu ya kumpenda, kiu ya kutumika. Arabariando kosaya sherebando kotalabaya. Namba 7, intercessor, muombezi. Shegetana baba, intercessor, Roho Mtakatifu. Na hata sasa na ndio maana nimekwambia kinabii, ibada hii inaenda miaka 15 mbele, inaenda miaka 20 mbele, miaka 30 mbele. Yaani kuna mtu ataingia YouTube, atafungua ibada hii miaka 40 mbele, hata kama sisi hatutakuwepo, atakapofungua tu kuna nguvu atakutana nayo. Ona bako ana masema kori shadabaria arabariando koporia arabarianda kapai ayaya nanakaya. Hapa simama, nyosha mikono yako juu. Hapa simama, nyosha mikono yako juu. Sharererererererervegai sharerebokodobobobobobokai. Intercessor, intercessor. Kuna kitu unaambukizwa hapa. Roho Mtakatifu anakuambukiza kitu hapa. Nataka ujiachilie sana. Ayano maya. Wapendwa, bado hatujaomba, lakini akija yeye, akija yeye, akija yeye, utaomba kwa namna ambayo haujawahi omba. Na hapa nimemuomba akusaidie kwa shabaha. Hautaomba kama wanavyoomba wengine, lakini utaanza kuomba kwa maongeo, utaanza kuomba kwa maelekezo, utaanza kuomba kwa shabaha, utaanza kuomba sawa sawa na mapenzi yake, utaanza kuomba sawa sawa na vile anavyotaka yeye. Na pale ndio unashangaa, unasema yule amewezaje kwenda muda mrefu hivyo? Mbona mimi nimechoka haraka? Mbona mimi nimezidiwa haraka? Hapa ndipo tunapopishana. Huyu mwingine amempa nafasi Roho Mtakatifu, maana ndio intercessor wa kwanza. Kama kuna muombezi namba moja mwenye uwezo wa hali ya juu namba moja, anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye anatuombea kwa Kuugua kusikoweza kutamkwa, maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini intercessor huyo akijaga anaomba kwa viwango vya ndani. Shadadadadadakado arabariandoko. We fungua tu kinywa, usisubiri nikuite mbele. Fungua tu kinywa, fungua tu kinywa, fungua tu kinywa. Kuna lugha ya ajabu ajabu inakuja, iache tu. Kuna maneno yaelewi elewi, yaache yatoke. Shagadobopa yadobababababa arabariandokota arabariateketeba. Roho Mtakatifu, Roho Baba, advocate, advocate, njoo advocate, arababo, comforter, njoo, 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 helper, njoo, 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 teacher, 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 njoo, teacher, njoo, teacher, njoo, intercessor, njoo, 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 tufundishe kuomba. Shagebeka shadododapa arabarianda kata arabarianda kata arabarianda katepo ayayayakateya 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 ayayayakateya. Kuna wakati anakujaga kama teacher, na kuna wakati huwa anakuja kama advocate, kuna wakati anakuja kama comforter. Shobiba, sijui wewe unataka aje kama nani, sijui wewe unataka aje kama nani. Kuna wakati anakuja kama intercessor. Shakabadoi shekabadabahori arababababebebebebe ayayayayay shabebebebebebebe ayoye kata. Sijui unataka aje kama nani, sijui unataka aje kama nani. Kuna wakati anakuja kama advocate, kuna wakati anakuja kama helper, kuna wakati anakuja kama comforter. Shabebebebebe. Kuna wakati anakuja kama counselor. Sijajua unataka aje kama nani. Mimi leo nimemwambia aje kama intercessor, aje kama intercessor. Shakapaka shemenaka orababebeka arabariandokota arabariandeketa arabariando arabariando. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shokatakate, fungua tu kinywa, jiachilie. Shagagagagagadia shagagagagagata shagatia shagata haraba oyedagadaga horababababoribosi oyaya katakatakatek oyaya katakatakasi oyaya katakatakasi shabebebebebebe ayona baba boya. Kwenye awamu hii ya kwanza shababababababo, nimemwomba Bwana wapendwa, ya kwamba leo tukae naye sana lanoboka rabakabo. Nikamwambia Bwana nipe neema ya kusema kidogo, lakini muda mwingi tujiachilie kwako. Shakakakakata yobodabosa yobodabosa yobodabosa. Naomba kanisa, washirika wenzangu chini ya mchungaji Dondo, washirika wenzangu, naomba isogelee madhabahu, isogelee madhabahu, isogelee madhabahu. Nataka Roho Bwana akujilie, akujilie kwa moto, akujilie kwa moto. Shakakata, ukifika hapa jiachilie. Naomba isogelee madhabahu, isogelee madhabahu. Shagagagata, shagagagata, acha niende, acha niende, acha niondoke. Shagagagagadia, shabababababa, jiachilie tu, jiachilie tu. Unasikia kupiga kelele, piga. Unasikia kulialia, jiachilie tu. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Roho Mtakatifu, shakakaka, shakaka, yegate, yegate. Usiangalie mtu, usiangalie mtu, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Tayari amekuja, tayari amekuja, tayari amekuja, tayari amekuja, tayari amekuja, amekuja, Roho Mtakatifu, Shabababa, Comforter, Helper, Advocate, Teacher, Intercessor, Yagata, Counselor, amekuja, amekuja, amekuja teacher, teacher amekuja, counselor amekuja, Yagata, Shabababe, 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 Yagate, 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 jiachilie tu, jiachilie tu, usikubali kuzuiwa, usizuiwe na chochote. Shagababobo, shagababobo, shabebe, yabebe, yabebe, yababa, intercessor, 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 amekuja, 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 huyo hapo, amekuja, fungua kinywa, amekuja, amekuja, shagabo, yagata, Roho Mtakatifu amekuja, comforter, advocate, intercessor, counselor, helper, amekuja, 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 shagadia, shagata, yagata, shabaka, yakata, yamata, ayayanaka, olabanonde, olabanondoka, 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 shababebebe, shababebebe, shakababa, olinananaboka. Akaniambia, mwanangu, hitaji la kanisa lile ni mimi, ni mimi Roho Mtakatifu. Akaniambia, mwanangu, wala usitengeneze ujumbe mwingine, kanisa lako linanitaka mimi, linanitaka mimi. Shabebebebe, yebebebebe, yebebebebe. Ukimpata hauta struggle kuomba, ukimpata hauta struggle kuabudu, ukimpata hauta struggle kumpenda, ukimpata hauta struggle kumtumikia Roho Mtakatifu. Ukimpata hauta struggle kuifanya kazi ya Bwana. Shabebebebera, yabebebelebe, shaberebebe, yaberebebe, shaberebebe, yaberebebe, shaberebebe, yabebebebe, shananana. Endelea kuomba. Unasikia kulialia, unasikia kunena kwa lugha, nena. Huyo hapo tayari, huyo hapo tayari. Comforter amekuja, counselor amekuja, advocate wako amekuja, advocate wako amekuja, amekuja advocate, amekuja advocate wako, amekuja teacher wako, amekuja teacher, amekuja teacher, amekuja muombezi wako, intercessor wako, amekuja, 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 amekuja. Shabebe, yabenaka, shonana bako, shakababababakapoko, oyo, na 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 na. Advocate, Shabibe, Aye, Aye, na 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 na, Shada da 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 da, Aye, Shaya ya da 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 da, Shibana, Aye, Shalama bidikiti, Haina na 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 bik, Haina na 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 kiti, Shabira na na na. Amekuja teacher, amekuja teacher. Ulikuwa unatafuta teacher, ulikuwa unatafuta teacher. Amekuja mwalimu wako, amekuja mwalimu wako. Ulikuwa unatafuta advocate, amekuja advocate wako. Ulikuwa unatafuta counselor, amekuja counselor wako. Shabababa, yomonomos, shadadadadagat. Oyo. Kabi, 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 kabi.
Akija kila kitu kinabadilika. Shababababa. Ninamuelewa aliposema acheni niende, acheni niende, acheni niende, maana sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu, sitawaacha wapweke. Atakuja na amekuja. Shagagagaga. Amekuja teacher, amekuja mwalimu wako, amekuja kansela wako. Huyu hapa amekuja, amekuja advocate, advocate amekuja, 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 amekuja. Kuna wakati ukawa unatamani ujifunze huduma, kuna teacher anaitwa Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha. Shabebebebe, shabebebebe, anataka nafasi, anataka nafasi, anataka nafasi, anataka nafasi, anataka nafasi. Kuna wakati Shagata ulisema unatamani kuwa prayer warrior, yana babo amekuja intercessor, intercessor amekuja, yeye ni intercessor wa kwanza, intercessor namba moja. Shabebebebe, yabebebe shiba, yadadadia, yadadadia, shadadadadadi, shababababababa, shababaria, ayona na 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 na, shabababababababoi, shababababababoi, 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 shogudagi, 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 shagadia, shagadadia, shabababababa, yokonia, shagabagabo, shababababababa, yebia, yebibabibi, shabababababa, shagadiai, shagadiai. Shobinabi, Obino Sai, Sai, Sayo, Sane, Sanodako, Openomos, Sananababi, Sabinababe, Sage, Yekoto, Sabeto, Sabako, Yekote, Sabedo, Yepene, Yekonipe, Sananaka, Yetenebede, Sananebe, Ayodi, Ayadadadadakiki, Ayadadadadakiki, Alabalabalabasu, Alabalabasuki, Sobinabaka, Yadabebe, Yanabaka, Soto, Aya, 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 Shobi, Shobi, Haya, pigwa chetu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaondoa kamba hizi, anaondoa kamba hizi. Haya, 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 achia mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Pigwa choroki, pigwa choroki. Shabehe, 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 shabehe. Roho Mtakatifu. Ayaya hii, ayaya hii, ayaya hii, ayaya hii. Comforter amekuja, comforter amekuja, comforter, comforter amekuja, amekuja comforter, amekuja comforter. Shadow shana na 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 ki shakamonando shakata kabino.
Furika, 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 furika. Comforter, Shababi, kana comforter, kana comforter. Amekuja huyu hapa, amekuja, amekuja, amekuja. Shabababababa. Ja, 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 ja. Shababababa. Shababa, ndio mwanangu. Tayari, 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 tayari. Shabababa. Ayoyoyo. Ayoyo. Ayoyo. Ameiona njaa. Ameiona njaa. Ameiona njaa, njaa. Oya. Oya Masai. Oya Makai. Oya Mahi. Oya Mahi. Comforter. Comforter. Umejaza. Haya, tayari. Omba tu mwanangu, tayari. Tayari umejazwa. Tayari umejazwa. Tayari umejazwa. Shake. Shakekete. Amekuja comforter. Amekuja teacher. Amekuja teacher. Shadododododododo. Shadododododo. Comforter. Shadododododo. Shadododododo. Shabebebe. Shabebebe. Shaberobose. Shabaradabebekei. Nani anazuia? Nani anazuia? Nani anazuia hapa? Nani anazuia? Nani anazuia hatima hii? Aya, pigwa chodoka, pigwa chodoka. Shabibai. Aya, achia mara moja, achia mara moja, mara moja. Shabebe, shabebe, shabebe. Huyu hapa amekuja, huyu hapa amekuja, huyu hapa amekuja. Comforter, comforter. Shaloroi, alababai, kanai.